Kwingineko, magavana wa ukanda wa pwani ya Kenya chini ya jumuiya ya kaunti za Pwani JKP wameazimia kusonga kutoka kupanga mikakati hadi katika awamu ya utekelezaji wa miradi mbalimbali kutoka kwenye sekta ya kilimo, biashara na uchumi hadi katika uchumi wa samawati. Wakihutubia wanahabari baada ya mkutano wao wa siku mbili kaunti ya Kilifi, mwenyekiti wake ambaye ni gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amesema kwamba wenyeji wa pwani wamesubiri vya kutosha kusukuma gurudumu la muungano huo na kutekeleza baadhi ya miradi yake kwa maendeleo ya wakazi wa pwani.
We had very frank discussions with the representative of the Go Blue who was here. We have aired our views, and we think, especially for Taita, it was very unfair for them to have been left out completely. And as governors, we stand with the governor of Taita, Taita Taveta. But most importantly, and the message we want to put across is that we shall abide by what was agreed. Of course, there's always room for a few changes, which some of us have proposed. But all in all, we are not in competition. So we are happy if Kilifi gets something a bit more.
We have discussed almost all the sectors here, and we have set targets and programs that we said that now the Secretariat will have to pursue to consolidate them, and also different sectors of our CECs will.
Na Wakenya wamekopa shilingi bilioni 10.